Maalim Seif amesema hivi sasa taifa limeingia katika mporomoko mkubwa wa maadili kutokana na kukua kwa teknolojia, hivyo ni vyema Waislamu na wanajamii kwa ujumla kuitumia vyema mitandao ya kijamii, kwani tafiti zinaonyesha wazi kuwa walio wengi hutumia mitandao ya kijamii kwa mambo mabaya.
Kwamba ni kweli kwamba sasa hivi kuna mambo ya matelevision haya, mambo ya internet haya yana faida zake nyingi sana, lakini vile vile kwa upande mwingine yana hasara, kwa sababu sasa hivi kila tukienda mbele maadili yetu yanamumunyuka, yanapotea. Sasa wazazi tuwe makini sana, tujaribu sana sana kuwafunza watoto wetu ili tuhakikishe kwamba wanakuwa katika maadili ya Kiislamu, maadili ya Kizanzibari, na tujaribu sana kuwavunja moyo katika mambo ambayo kuigiza mambo ambayo si maadili yetu.
Akitoa shukrani kwa niaba ya familia yake, Maalim Seif amewashukuru wale wote waliojumuika katika kumswalia Mtume, ikiwa ni kusherehekea uzawa wake, pamoja na kutoa wito kwa Waislamu wengine kuongeza jitihada katika kumswalia Mtume na kufanya matendo mema.
Kwa nafasi hii kuwashukuru wote ambao wamehudhuria katika hafla hii na kuwaomba kama kuna kosa lolote lile watusamehe. Hii ni hafla ambayo kila mwaka kwa mimi naiandaa, mimi na familia yangu, ili kuwakaribisha watu tuchanganyike na Waislamu wengine ili tuweze kuadhimisha kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nasema kwa Waislamu wote Wazanzibari, wa Tanzania, wakati huu ni wakati ambao tuendelee na mila yetu ya kila ukifika mfungo 6, mfungo 7 na kuendelea, tuwe tunamkumbuka na kuadhimisha na kuitukuza siku ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo alizaliwa katika mwezi huu.
Kutoka visiwani Zanzibar, Ali Rashid Juma, Icon TV.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.